Tuko si hata watoto 28 hivi.
Jamani, huyu jamaa hapa sijui hapa unaweza kuigiza comedy sijui.
Tushawajaza. Sio kama kuigiza komedi, bali ndio kweli.
Una 28 watoto.
Ni kawaida sana. Kumbe ni ua nzuri iliyotea pabaya, kupenda nishajutia.
Ghafla imenitokea, nipo nyumba natulia, nasikia simu imenifikia kwamba mama tayari amenipotea.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Ladies and gentlemen, reality is kwamba Fiston Hakeba mbele ya kamera, behind the camera Tino pamoja na Vida kutoka Evoludia Television Umoja wa Mataifa. Unavyofahamu waganikiwa mbele yako lazima ni kujina mambo mawili matatu mazuri kama unavyofahamu. Nina wateja wangu hapa mbele. Kabla hawajajitambulisha, nina vigorori vyangu viwili hapa. Atakayeanza kwanza nianze naye, nianze kudili na moja bro, kuna game after you. Yeah, tunazidi kuendelea realities kwamba usitoke na usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata news zetu every time. Bane, hapa tunaanza nani aliyekuwa na number 1?
Mimi ya kwanza.
Mapokezi yako kama ilivyokuuliza, umeionaje Evoludia Television?
Mapokezi yangu kabisa kufika hapa Evoludia TV, naiona ipo sawa kabisa, wamenipokea vizuri. Nimepokelewa vizuri kabisa, yani naridhika na mapokezi.
Umerizia?
Yeah.
I thank you. Upande wako bro, umekuta nini?
Ya, naona wameniandikia kapela moja ya maana kabisa.
Kapela ya maana after.
Ndio.
Wow, reality is kwamba tunaenda.
Yeah.
Voice nataka
Yeah, kitu chako changu changu chako, tuungane tu. Upendo sote tuishi kwa umoja na taifa lipande juu. Tuilinde nchi yetu na serikali yetu tuiheshimu. Yeah, na maadui wanaotuzunguka na tuwape fedheha tu.
I can finish. Thank you. Nashukuru sana bro. Bana, ile ni kapela kama unavyosikia. Hapo unaanza kuamini nina watu gani kwenye television yako. After pia tulikuwa tunataka labda tuanze na number 1 upande wake pale kama kawa, jina lake labda tulifahamu ili mnaye tujue kwamba tuko na nani kutoka wapi, of course. Anyway.
Kwa majina naitwa jonijo Cleese. Ni msanii kutoka katika group la The King of Music. Yeah.
Katika The King of Music wewe ni nani? Ni nani, msanii kawaida ama wewe ndo chief sijui?
Kwenye The King of Music mimi ni msanii wa kawaida tu, mimi sio kiongozi.
Wewe ni msanii wa kawaida.
Ndio.
Hivi unaimba staili gani? Maana nyimbo zako aga sizifuatilii sana.
Sasa ninayofanya kwenye muziki yangu ya The King of Music, nafanya R&B.
R&B.
Yeah.
Unajiamini katika kuimba ile style nini?
Najiamini sana.
Wow.
Yeah.
Unajiamini kweli?
Ndio, najiamini.
Kimziki sema, kimziki unatarajia labda one day uwe nani?
Mimi nikitarajia niwe nani kimuziki? Kimuziki of course ningependa niwe kama rayvanny I say.
Kama rayvanny.
Hata niwe kama rayvanny.
Kwa nini rayvanny?
Kwa sababu ni msanii ambaye nampenda sana.
Nataka sasa uniprove kama voice yako kweli inaweza kumufikia.
Voice yangu inaweza kumfikia kabisa.
Aya, twende. Let's go.
Napenda macho yako ukinitizama, yanapendeza navutia. Mimi kwako nishatulizana, ua nzuri unanukia. Akupata kukosa kawaida mama, maisha ni kuvumilia, vumilia. Asiri ya chumbani ni ya wawili, yetu si yeah.
Okay, sorry. Kuna nyimbo ya rayvanny ambayo unaipendaga sana.
Ipo tena nyingi kabisa.
Kama ipi basi? Kapela tusikie.
Naogopa
Twende.
mapenzi chenga, yakikupiga unasarenda, na wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka, kinachoponza wengi ni moyo yaku. Yeah.
Anyway, mbona umekata hivyo?
Nimepitiwa bro, nimepitiwa.
Mtizamaji, umeona mteja wangu wa leo alivyotaka kukata sijui. Hapo ndo hapo stoke. After pia bro, Labda nikusamee kwanza. Turudi kwa upande wa huyu jamaa. Jina lako kwanza tujalijua, we nani, kutoka wapi kwanza tujue.
Yeah, mimi naitwa Castro Boys, ni mmoja kati ya wasanii wa The King of Music Band.
Ehe. Kwa hiyo wewe na huyu jamaa mnachomoka chumba kimoja.
Yeah, tuko nyumba moja kabisa.
Aha.
Eh.
Okay. Napenda sana katika group yenu mna music kama ngapi zile?
Sisi kwa sasa tunaweza kuwa hata na albamu moja kwanza.
Album moja ipi iliyotoboa sana?
Ipi iliyotoboa? Ah, yote ametoboa.
Ukisema yote imetoboa utakuwa umedanganya. Maana kuna wakina nani? Example niambie ipi ambayo unajua kwamba iko special nyimbo ambayo inatoboa day by day.
Mpaka pale sijawahi kusema kama moya fulani paske kuna kitu ambayo wewe unaweza penda hiki, mwingine anapenda hiki, mwingine atapenda hiki. Ndio maana mimi nasema yote ni ya mzuri kwanza.
Na wao kwa R&B pia.
Ah, mimi ni R&B.
Na wao pia unajiamini.
Ah, najiamini kabisa.
Haya we, hapo ndo nilikuwa nasubiria majamaa waje kuniambia kwa hapa najiamini.
Ah.
Yaani jamaa anajibana na nani, anabonyeza alafu anasema yeye ni Kinko. Vitu kama na vile pale. Hapa inabudi nimtalamshie vitu viwili sasa tofauti. Vitu viwili tutakuwa tunaomba kwanza beat fulani hivi, complication, but tupigie beat, alafu baada ya beat tusikie zile voice zenu zile katika ile beat. Na ile beat ndawapatia mada kati beat inakuwa iko tayari sasa hivi.
Ndio.
Bana, mada ya kitu mtakachokimbia sijawaambia. Unanielewa?
Ndio.
Alafu nataka kile kitu mkimbie nini, alafu nijue kama hawa jamaa kweli wanajua kutunga freestyle. Yaani mnaniimbia live, yaani una control akili yako, unasema kwamba hiki kitu mtangazaji amekisema sasa hivi hapa ninabudi nikiimbie. Hapa najua beat imeshakuwa tayari. Kwa upande wangu hapa inabudi sasa niwaambie mada. Mada itachukua kama sekundi 2 ili waielewe. Kwa upande wenu hapa nataka kitu kimoja. Lakini nimeona kama ndaferi. Nikisema mada moja kwa hawa watu wawili, kati huyu anaimba huyu atakuwa anatunga. Bora nibadilishe, wewe ndakupa mada yako afu ukimaliza yeye nampa mada yake.
Asante.
Ya, umenielewa?
Ndio.
Mada ya huyu jamaa hapa, yuko msituni amekutana na nyama gani mkubwa? Acha niseme simba. Asta anipatie meseji fulani ya kuonesha kwamba iko katika shida. Eh bwana, my DJ, tuendelee. Beat iendelee mara moja hapo, jamaa aanze kunichania.
Yeah, niliwasarau wengi walionipenda ili mwenyewe nikuridhishe, nikakupana pesa katoboa mfuko wangu, chuma ulete nikuimbie, mengi uliyoyatenda kuyakumbuka siwezi, jangwani nishapotea, kumbe ni ua nzuri iliyotea pabaya, kupenda nishajutia, kuchukiwa sikatai, najua ushampata yule anayekuvumilia, pendo langu sisahau, utatarajiwa kwa yule anayekukutuliza, kuchukiwa sikatai, najua ushampata yule anayekuvumilia, pendo langu sisahau. Yeah.
I thank you. Yaani nafanania unajua. Lakini kabla sija comment, labda niende kwa number 1. Number 1 hapa ndo anichinje. Asiponichinja na mchinje of course. Yaani tunaenda.
Ah, yeah.
Master Remark.
Najihisi bahati misina, maana ni ghafla imenitokea. Nipo nyumba natulia, nasikia simu imenifikia kwamba mama tayari amenipotea. Mwenzako jamani, ninaishiwa, najiona sina bahati. Najiuliza ni kwa nini majaribu mbona yananitokea. Najiuliza ni kwa nini misukosuko inanifikia. Mara mara mama amegongwa, siku hizi nyumbani nako shida zimefika. Najiuliza maswali majibu hakuna, nimeshiwa nabaki kuwazawaza, maswali mingi kichwani yo. Najiuliza mwenzako ese, naishiwa
Okay. Ewe ama jamaa sijui niseme ameniprove au niseme kuna yule nayemzika kati ya hao majamaa. Lakini bado tuendelee. Hapa sisemi. Nataka comment yako chini pale. Uniambie huyo hapa ni namba 2, ni namba 2, numero 2. Huyu hapa ni namba 1. Kwa hiyo utaniambia kwamba huyu jamaa ndo kawafeli ama huyu ndo kaweza. Katika zile comment zako ndo utakuja kuniambia pale huyu jamaa good, vitu kama na vile pale. Usisahau kusubscribe pia. After baada ya kunichania vile bro, ile message unakumbuka uliimba katika nyimbo gani? Hizi message ulikuwa unaniambia hapa?
Hiyo message. Hii nyimbo nimeitunga tu hapa kwa sababu mwenyewe umeniambia nitunge nyimbo, nimeitunga hapa hapa mwenyewe.
Bana nikipiga nyimbo yako hapa alafu zile mistari zinasokea unasemaje?
Haiwezi wezekana kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye naweza tuma pia.
Unajua mtangazaji ndio msemaji wa kweli wa sana kwa raia, wanajua vile. Hasa nikisema kweli wewe useme kwamba uongo uongo, nafikiri watakuelewa.
Hii haitaweza kutokea kwa sababu najiamini kwanza.
Okay.
Mimi ni bingwa ku composition. Mimi najiamini sana.
Vipi na wewe kwa upande wako vipi? Ulikuwa unasikiaje kati unaimba ile mistari pale?
Kwa upande wangu nilikuwa najisikia niko sahihi tu.
Lakini ulikuwa unaogopa usigonge nini?
Kitu nilikuwa naogopa, kwa hiyo sikuwa naogopa chochote kwanza.
I know, kumbuka kile kitu ulikuwa unaogopa kile.
Ila
Ila nini?
ambacho nilikuwa naogopa, hakuna chochote nilikuwa naogopa zaidi. Ila ni kawaida tu inatokea wakati mtu anapofanya
Ila ni kawaida. Mara ngapi ulishawahi kuimba freestyle kwa television?
freestyle. Unaweza nikasema hii ni mara ya kwanza, ila kwenye tamasha fulani fulani waga nafanyaga hivyo.
Okay. No. Unaimba freestyle?
Yeah.
Uko serious?
Yeah, niko serious.
Tamasha gani uliwahi kuperform ukasema hii ni tamasha kubwa sana?
Bo, tamasha nilishowahi kupitia ama kuperform, ilikuwa tamasha moja walifanya huko mbali kidogo na hapa ya Kamituga.
Wapi? We na nani?
Ilikuwa mimi na group tu ya wasanii walichagua chagua wasanii.
Show ilikuwa ya nanili?
Show ilikuwa ya jamaa mmoja hivi anaitwa Mswahili.
Mzalendo?
Yeah, Mswahili.
Mswahili?
Mkaaji tu, alikuwa na pesa zake, akaamua kufanya tu kitu kama hicho.
Okay.
Kusanya vijana, akawakusanya wote, wafanye kitu ili mjini upate.
Alafu wewe ukaonekana kwamba uliperform concert kubwa sana.
Yeah, na ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa niliperform hapo na Mungu akasaidia nikatoka namba 2.
Kuperform. Hivi kwenye maisha ulikuwa unategemea katika muziki uanze mwaka gani hadi umeanza mwaka huu? Ulikuwa unategemea uanze katika umri huu au ulitamani uanze zamani sana nini?
Muziki kwanza nilianza zamani. Huenda tu nilikuwa sijajua namna ya kujiongoza kwenye muziki. Ila muziki nilianza zamani sana.
Unafikiri umeshajiongoza?
Na kujiongoza mwenyewe hivi sasa ndio naanza kujiongoza. Kwani hapo zamani nilikuwa nafanya vitu ambavyo sijui, kama nakurupuka hivi tu.
Okay.
Yeah.
Na katika muziki familia inakubali kwamba wewe ufanye muziki, si ndio?
Kwa familia watu wote hawako sawa.
Kama baba anakwambia,
Mamangu kwanza ananisupport nifanye muziki.
babako anaona utakuwa jambazi mkubwa sana.
Babangu huyu hataki mambo ya muziki. Asio jambazi, naona kama ndapotea tu.
Unapotea.
Yeah.
Jamani, kuna baba wengine huko. Mwanao akiingia kimuziki unajua huyu mwanangu anaenda kushika bastola huyu, anaenda kushika shoka, mwisho wa siku anikatekate sijui na mpanga. Na wengi wanajua labda muziki mnavuta kaya sana, mnavuta bangi sana. Unajua kwamba baba alishakuambia vile kwamba wafanya muziki yani ni kama wachawi wachawi washirikina vile.
Ashawahi kuniambia kwanza sana. Kwanza anaona wafanya muziki ndio wakosa kazi wa kwanza.
Wakosa kazi.
Yeah.
Alafu wewe unategemea
Tena wapenda malaya. Tena wapenda malaya wafanya muziki.
wapenda wanawake sana.
Yeah.
Jamani, kwa hiyo babako hapendi upende wanawake sana. Apenda uwe mkimya. Lakini kuna familia zingine ukiangalia baba anasema napenda mwanangu akitia mimba nyingi sana ili aonekane kidume sana kakaza.
Mchungaji.
Lakini babako unaona anakubana bana sana ili mradi uonekane mtoto mtaratibu. Wewe unataka nini? Vitu vya baba vya mama?
Mimi nampenda sana mamangu sababu mamangu ndio ananisupport. Kwa ile kitu ambacho mimi napenda kufanya. Na babangu naye nampenda sababu wote ni wazazi. Ila kila mmoja anakwenda naye sawa sawa na jinsi ninavyotaka. Ila muziki sababu ni kitu tu ndani yangu, siwezi kuacha.
Bana. Hivi ikifikia labda usije ukafaulu kimziki, huoni kwamba babako kweli utakuwa umemwangusha sana? Mamako sorry, sababu babako yeye hakusupport, hakubaliani na hili swala. Ila mamako aliyekusupport utakuwa umemwangusha.
Kwanza kwenye maisha mtu anafanya kitu chochote na sababu fulani.
Na huwa mtu hawezi kufail siku zote, ila anaweza kushinda tu. Yeah.
Jamani, umenimaliza. Kuna ka question kadogo hivi kanakuja kurudi dakika 2 hapa. Ai bro.
Yeah.
Upo? Mbona baridi?
Nipo kabisa. Ah, siko baridi, niko moto tena mimi nakaza kinyama.
Mbona wewe na hasira hasira sana?
Sina hasira lakini mimi na isikilia hasira tu kuona ningali bado sijakuwa vizuri kabisa.
Kama umemsikia vizuri amesema kwamba anasikia hasira sababu bado yuko single. Kwa hiyo unasikia nini?
Sikusema niko single.
Jamani, jamani, jamani. Mumesikia wenyewe alikuwa amemaanisha kwamba asikia hasira sababu iko single.
Nasema hapana, nilisema naisikilia hasira kwa sababu muziki wangu hujatoboa bado kwanza.
Kwa sababu kwa hiyo nataka uoe.
Ndio maana naisikilia hasira.
Kama una hasira fatana na YouTube mtandike.
Ah, bwana, na pale nitamtandika kabisa.
Aha. Lakini bahati mbaya, ili utake kuwa na hasira, kuwa na hasira na koo yako na akili yako. Tunga mashairi iliyokuwa sahihi hadi Chris Brown anapoisikia Marekani kwa asema da, mbona imepenya?
Ah, pale kwa mashauri kabisa tuko bingwa.
Kweli?
Tunaweza. Ah, kwa mashauri tunaweza. Ingawa wengine wanafahamu composition.
Bwana, leo hapa ni kuimba imba. Ni sawa?
Ah, niko sawa.
You okay?
Ah, yeah, serious.
You serious? Wow. Imagine, huyu jamaa anajiamini na naamini kwamba ana kipaji sana. Nataka nikuonyeshe kwamba kweli huyu jamaa ana kipaji ama ana kipaji. Asipokuwa na kipaji andika chini. Niambie Fiston, huyu jamaa hajui kuimba. After pia kuna voice labda unakuwaga nayo ya nyimbo moja hivi. Unapendaga siku moja isikilikane Evoludia television duniani nzima isikie kama inavyoonekana hapa. Ni voice gani ile? Ya nyimbo gani ile?
Nyimbo gani? Ah, nina manyimbo mengi.
Kuna ile moja ambayo nikisema hapa bro, nataka uimbe na Chris Brown, utasema hii ni shairi na iweka mikononi.
Nyimbo zangu zote kwanza siwezi kuzidharau kwa sababu najifanya kila nyimbo naifanya kwa matokezi yake, lakini siwezi kudharau nyimbo yangu. Zote ziko sawa kabisa. Zote ziko sawa.
Unaamini vile?
Ndio, ndio.
Ah, huyu jamaa anaonekana anakiuka mkataba huyu. Bro, turudi kwako.
Naam.
Kuna mistari ushawahi kuitunga ile, lakini ndo naaminia kwamba ndo bonge la bomu la nuclear.
Ndio.
Yaani ndo bonge la mzinga. Yaani misile kwa French. Unaweza kulipua hata inchi 28 ile mistari zile. Si unaziaminia zile? Yeah.
Ndio ipo ipo.
Nataka nizisikie hapa. Yaani mpaka mtizamaji wangu aelewe kabisa huyu jamaa katuripua.
Kwa kusema kweli,
Yeah.
nyimbo zangu zote zipo sawa.
I know bro, tumeshavuka ile hatua. Mambo ya kusema nyimbo zako ziko zote poa ulisahau kitambo. Lakini hapa tumesogea. Kwa hiyo na hatua hii moko, yani akiimba ile pale tujue huyu jamaa ndo amefika final. Amefika mwisho ya kuimba sana zaidi ya sana. After twende.
Sio kusema wako sinaweza nikaimba nyimbo nyingine tu, ila zote ni sawa tu, zote ni sawa tu.
Jamani. Okay, tunamsamea, tunaficha aibu.
Zote ni sawa.
Okay, zote ziko sawa. Twende.
Zote zipo sawa. Yaani niimbe sasa, mbona nataka tu niimbe.
Ile nzuri ambayo unajuaga kabisa nikikutana na msanii maarufu tunatoka tufanye collab, hii ndio unaweza kuiarao na hii voice ndio naweza kujichora nayo.
Kwa zote ni nzuri, ila na kama ni kuimba naimba tu, ila zote ni sawa basi.
Okay, jamani mbona we mgumu jamani.
Okay.
Okay, twende twende.
Usichojua bwana we kiachia, maisha sio lazima kufosi. Ah, muda unakwenda na wakati usizani mikosi. Nye mavumbi natimua kama mvua, na kunywa maji siogopi nye machua. Mchana kutwa anatembea na shuka, wanasahau usiku wa kujifunika. Wanasema usichojua ni kama usiku wa giza. Napenda sana wale wanaoniiga. Mziki wangu kali unapita zaidi ya pepo, wala kuna mtu wa kunizuia. Napita napasua mimi ni zaidi ya tembo, habari za usizifuatilie.
Okay, muziki ya kujigamba huo. So ulisema unampendaga Rayvanny.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo Rayvanny akikwambia bro nataka nikupe collab sasa hivi hapa, hizi mistari ndio naingiza studio, si ndio?
Ah, sio hii ila
I know, so imba mistari zilizoaminika hapa bro.
no, nilisema kama naweza nikaimba eh?
Okay.
Ila sio mistari ambazo unazoziamini sana.
Jamani, huyu jamaa amekuwa mbishi, nimemuhama huyu. Yaani akinibishia tu hapa sababu kweli imeanza kugundulika na muhama kwanza. Tunarudi kwa huyu jamaa.
Yeah.
Vipi mkeo?
Ah, mke wangu.
Mbona kama nimekustua sana?
Vipi mambo ya mkeo tena?
Yeah, vipi mkeo yuko fresh?
Yuko salama kabisa.
Aha. Mbona ulisema uko single?
Ah, mimi siko single.
Dadangu alisema yuko single make alikuwa peke yake, hana mke.
Ah, mimi na mpenzi tena fimbo kabisa.
Lakini sasa hivi anaweza kubali kwamba baada ya kukumbuka Kwamba atakukataa umekubali una mpenzi.
Mimi namwamini. Ya, mimi sikusema kama niko single.
Kwa nini awe fimbo? Ameshakusililisha nini hadi ukakuwa fimbo?
Ameshaniridhisha kabisa mpaka nikakubali.
Na nini?
Tabia zake, mwenendo, yani kila kitu kuniridhisha.
Okay. Anaitwa nani kwani?
Yeye anaitwa Castro.
Sijakuelewa.
Yeye anaitwa Castro hivyo.
Eti mke wake anaitwa jina lake.
Ndiyo, kwa sababu wanasema moja kuongeza moja ni sawa moja. Sasa kwa kama nimemtia Castro ndio jina yake.
Kwa hiyo kupinduzana, wewe unajipenda tena?
Ya, naweza kuwa najipenda na mimi nampenda pia, ndio maana kuna
Sasa jina lake aliyopewa na mamake nani?
yeye ameitwa Jolfit Castro.
Sasa kusema Jolfit Castro ilikuwa ngumu kutoka. Kwa hiyo umeongeza Castro, wewe ni Muhindi.
Mimi siwezi kuwa Muhindi.
Sasa mbona Wahindi ndio wanakuwaga na jina afu wanaongezea mume wao?
Ndio vizuri kabisa, inaomba kuiga nje.
Umeiga India. Umeiga India.
Na sisi tunaiga pia, ni mzuri.
Okay. Badala hapo mna watoto wangapi naye?
Kwa sasa tuko si hata watoto 28 hivi.
Jamani, huyu jamaa hapa sijui hapa unaweza kuigiza comedy sijui.
Tushawajaza. Sio kama kuigiza komedi, maana ndio kweli.
Una 28 watoto.
Ni kawaida sana. Ila kwa ukweli na mtoto mmoja kwa sasa.
Mbona balaa imekuwa mapinduzi sasa tena tena mtoto mmoja. Kwani wewe mbona ueleweki sijui?
Mimi napenda kusema kweli, hiyo ndio kweli kabisa.
Una mtoto mmoja 20 na nini?
So unasema unaona kama baada ya kuimba inaomba mbele upige mziki. Ukishapiga mziki ndio unaimba sasa. Ndio kwa sasa nilisema mbele isiyoeleweka ili nikuwe niseme yanayoeleweka kwa sasa.
Kwa hiyo una mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja.
Unaishi na mke nyumbani.
Na mke kwangu kabisa.
Kazi unaifanya kumlisha mke nini? Muziki.
Hapana, na kazi mingi tofauti kabisa.
Example
Nafanya uchuruzi, business.
business. Okay.
Ingawa je muziki nakuja ni kipaji ndio nakubalia, lakini nafanya business kwanza.
Hivi mkeo anakubali unaenda kufanya kazi ya muziki?
Kwani yeye nani?
Ah, jamani.
Mbona yeye nikubali kimapenzi, si kama mimi nakupenda, bo nikamkubalia. Kwa nini yeye asikubali kusema mimi napenda kwanza kazi?
Mke wa Castro jamani, eti kwani we nani? Wakumkatalia muziki asiendeshe.
Akisema ndio vile, nikisema ndio vile simpenzi, pale nafanya makosa. Mimi nikimwambia na mimi napenda pia muziki. Ni mwanamke, kwa nini akatae?
Kwa hiyo muziki haijawahi kutokea hata kimbunga moja ikaja kakombea kwamba uache muziki.
Na haiwezi kutokea kwa sababu ni kipaji aliyonipa Mola. Inaomba kwanza Mola aikatae ndio sasa mwanadamu naye akatae.
Hivi ukianza kushuti video wa Queen video wanakubusu, wanakufanya yale mambo ambayo unaonaga kwenye video. Mke wako anapiga mikono.
Kwani atakataa kwa sababu gani? Si ni kazi nafanya. Yeye anataka pesa imfikie na ndio maana mimi natafuta kimpatie pesa.
Mume wake anafanya nusu ukahaba, anamletea pesa.
Ndio ni kawaida kabisa.
Kwa hiyo unapana kiss, unabusiwa.
Na busu kwa songe sadepana gisi mimi naimba.
Jamani dadangu, asante sana, umempata mume ambaye anajua kazi. Hongera sana. After mimi tunazidi kuendelea. Huyu mbishi sana, tunarudi huku. Huyu ananibishia, anaona anataka kunipiga rungu. Ndugu yangu.
Naam.
Ah, wewe uko single bwana.
Mimi niko single.
Mtu na shati. Umevalia shati yake maanake umekuwa single, si ndio? Hawa watu single hawa ndo watu hatari sana. Wewe uko single, si ndio?
Ndio.
Mara mwisho uliachikana nani?
Ah.
Jamani, mbona nani huyu ana sauti gani hivi?
Ah, kusema kweli unanifurahisha tu aisee.
Mara mwisho aliyekuacha nani?
Aliniacha sio yeye aliniacha, mimi ndio nilimwacha.
Okay, tuambie.
Yeah, mimi nilimwacha sababu gani eh?
Ye nani?
Yeye nani? Yeye anaitwa nani hii nani?
Au mjui?
Akumbuke jina tena.
Jina lake hata kulitaja kwanza nasikia aibu.
Kwa hiyo hamkupendana. Nataka uniambie mliopendana naye. Maana
Nilipendana naye anaitwa Joyeux. Yeah.
sasa jina lake la aibu, la asili sana.
Joyeux, yeah.
Jina lilikuwa la asili sana, ndio maana unasikia aibu ya kulisema.
Ila na hasira naye tu, na hasira naye.
Uliachana naye. Sasa baada ya kuachana naye umeokotwa na nani?
Bado sijaokota mtu yoyote sababu nipo single na mimi nafurahia kubaki kwanza hivi guys.
Bado napepea. Jina lako nani Facebook?
Jina langu Facebook naitwa jonijo Shuke.
Johnny Joe?
Shuke.
Dadangu waliokuwa single. Huyu Facebook anaitwa Johnny Joe Shuk. Kwa hiyo ukitaka kumsearch unamnasa sababu bado yuko single. After pia tulikuwa tunataka message fulani hivi kwa watu wanao, kabla sijakuomba message, nataka kitu fulani ambacho natarajiaga labda siku moja ukifika kwenye media ukiseme.
Kitu ambacho ningetarajia kusema siku nikifika kwenye media.
Okay.
Bo, kwanza na nilikuwa napendelea zaidi Kama Evoludia TV hivi ilivyofika hapa, iendelee na iendelee kufanya hivi kwa wasanii. Sababu nasi itatusaidia namna gani tutatoka ama kusikika, tujongelee sehemu fulani hivi nasi watujue.
Mtatoka.
Ndio kitu kwanza nilikuwa napenda sana, mimi nafurahi sana. Yeah.
Okay, nashukuru sana bro. Mheshimiwa Mubishi,
Yani Castro Boys.
Castro Boys.
Yeah.
Wewe ni mbishi sababu unabisha vitu vilivyokuwa wazi bro. Upande wako tunasikia kwamba wewe na vinywaji sana. Unakumbuka unatumia kinywaji sana? Kinywaji gani?
Mimi ndio natumia kinywaji paske kwa sababu nakunywa maji.
Ya, na ndo nataka nijue kinywaji gani?
Maji.
Maji.
Ndio.
Katika uvutaji unavuta majani gani?
Mimi navuta hewa tu, sivuti majani, sivuti bangi, sivuti, navuta hewa na mimi nakunywa maji.
Kwa nini unajua bangi sana ndo umetanguliza hujasema?
Kwa sababu umeisema.
Mimi sijasema bangi.
Nimeisikia wanainena pia.
Umenisingizia sasa hivi. Mimi namaanisha hivi.
Yote.
Unavuta majani gani? Umesema mwenyewe sivuti bangi.
Navuta hewa, navuta hewa.
Kwa nini umetia mikono juu kwamba uvuti bangi?
Kwa sababu ndio kitu ambao watu wanategemea kusema keje uvutaji tu.
No, kuna shisha, kuna sijui sport, kuna sijui nini, lakini wewe mwenyewe umesema sivuti bangi. Kwani usingesema vitu vingine vile?
Usinisingizie bwana.
Mimi sikusingizia, lakini mtazamaji una akili na una mikono unasikia.
Sijakwambia kama navuta bangi.
Okay. Mimi sifungi na sijalishi chochote kile. Kwa hiyo mara mwisho nje na mkeo mmemtongoza nani tena akakataa?
Mimi usitaki kumtasina mtu, niko na mpenzi wangu mwenyewe tu.
Soma jaribu mkeo. Nauliza, mi hii neno yangu ndo jaribu kuliko kujaribiwa ya makisi utakazozipana kwenye video.
Niko na mpenzi wangu yeye mwenyewe tu na kazi yangu.
Bara nikiwa na mwanamke ambaye anamjua mimi ushawahi mtongoza hapa, nikimpigia simu aseme yule jamaa mpenzi wangu sana ananiongaga kwanza ndo ananipangia nyumba sasa hivi. Nikimpigia simu hapa itakuwaje?
Kwanza anapasha kufurahia kwa sababu namuonga, nampatia, alafu yeye hajawahi kunipatia. Inaweza kuwa furaha kwake pia.
Sasa inabidi ajisifie na anajua anachokupa yeye.
Akinisifia inawezekana anisifia kwa sababu nampatia pesa, nampatia na nyumba pia. Si kusema kama nampenda yeye.
Vipi tumpigie?
Unaweza kumpigia hataweza kudekroshe sababu hakujui kwanza na anijue na mimi.
Mbona oga sana? Hivi mke wako hamna fujo nyumbani kwenu?
Tuko fresh sana. Tuko fresh. Kwanza ikibidi hata hawezi penda kulamuka.
Bahati mbaya hapa sijapakia vocha, lakini ningempigia hapa live.
Yeye
Nimtongoze mbele yako tusikie kama atakutoka.
kwa hata saa angekuya tu. Sijamuogopeaga huyu mtu kabisa, niko fresh mbele yake.
Jamani, naaminia mke wake. Yaani hapa ingekuwa mtu mbaya ningejaribu mtambo. Hasa pia tulikuwa tunataka message fulani, kitu ambacho labda unasemaga one day ukikuwa kwenye television ukiambie wananchi
Yeah, kuna kitu kali kabisa kwa sababu naweza kusema kuomba msaada sana kwa sisi wanamuziki, kwa sababu tunaweza kuwa tuko na vipaji ingawaje, lakini tunakosa watu wa kutusaidia hivyo. Lakini tunaweza kuomba kwa watu ambao wanatusikiliza kusema ke watusaidie sana kwa kutuunga mkono kwa kazi tunayofanya, kwa maana kuna wengine ambao tunaweza fanya kazi hapa nyumbani wanajali kazi za nje kushinda kazi za hapa nyumbani. Tungewatuma waunge mkono kazi yetu pweke twende mbele na sisi pia.
address ya YouTube yenu ni nini?
Unaweza nitafuta tu Castro Boys, utapata YouTube yangu vile vile.
Castro.
Boy.
Na wewe jamaa YouTube yako?
Johnny Joe please.
Johnny Jokres. Castro Boys.
Haiko Castro Boys, ni Castro Boy.
Castro Boy. Anyway. Okay, mtazamaji wangu, acha nikwambie ama jamani nimehepa. Kwa hapa labda nizidi kuambia kwamba endelea kujiunga pamoja na Evoludia Television. Tunapatikana Umoja wa Mataifa, Dar es Salaam, Tanzania and South Africa. Hapa ni DRC Congo, Bukavu, tumetokea kwa mara nyingine tena. Endelea kuwa pamoja nami, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Asante.